Mabadiliko ya tabianchi yameendelea kuathiri shughuli za uzalishaji katika kilimo na mifugo kupitia mabadiliko ya mifumo ya mvua, lakini pia kumekuwa na vipindi virefu vya jua, ongezeko la joto, uharibifu wa udongo pamoja na kuongezeka kwa changamoto mbalimbali zinazoathiri shughuli za kilimo na ufugaji. Ndugu washiriki, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi katika sekta ya kilimo na mifugo, serikali inashirikiana na washirika wa maendeleo kusaidia gharama za utafiti zinazolenga kutafuta suluhisho endelevu kwa changamoto za mabadiliko ya tabianchi. Nimeelezwa kwamba watekelezaji wa mradi huu ambao ni watekelezaji wakuu ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mlivyoona walivyojitambulisha, lakini tuna TALIRI, tuna ZALIRI pia. Niseme tu kwamba huu ni mfano mzuri wa namna taasisi zetu zinaweza zikashirikiana zikaunganisha nguvu katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili wakulima na wazalishaji wengine. Kwa hiyo tunaomba na taasisi nyingine au hata hizi hizi mashirikiano hayo, umoja huo usiwe ni mwisho katika mradi huu, bali uendelee kwa ndani ya mradi, lakini hata nje ya mradi. Ni matarajio yetu kwamba kupitia warsha hii kila mshiriki hapa atapata fursa ya kufahamu vizuri mradi. Si kufahamu wewe tu, lakini wale ambao wanawakilisha wakulima, hata wakulima wenzao ambao hawakuja hapa pia na wao watakuwa katika nafasi ya kuelezewa na kufahamu na wao ambao wameshiriki hapa.
Mradi huu unalenga kuibua na kuendeleza teknolojia bunifu na rafiki kwa mazingira ambayo yana changamoto ambazo zinaweza kuongeza ustahimilivu wa sekta ya kilimo dhidi ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unaleta teknolojia mbili muhimu ambazo ni biopolymer na mkaa hai. Hivyo basi, tunatarajia kuwa teknolojia hizi zitasaidia kuongeza tija na kuboresha mazingira ya kilimo na kuongeza ustahimilivu kwa sekta ya kilimo dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi inayokumba nchi yetu.
Kama sisi wakulima tuna hamasa kubwa sana na tunafurahi sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kushirikishwa katika miradi tofauti tofauti ambayo inahusiana na mambo ya kilimo. Kwa sababu mradi huu kwanza unatupa sisi hamasa wakulima, kwanza umekita sana kwenye mabadiliko ya nchi. Kwa sababu unavyojua mkulima lazima ujue mabadiliko ya nchi vipi na athari zake na vipi unaweza kutatua hii changamoto. Sasa kutokana na mradi huu wakulima tutajifunza mambo mengi sana.
Vijana na washauri sana kwamba waje kushughulika na kilimo ili wapate faida mbele, wasikae mitaani, labda wakakaa maskani wakafanya mambo yaliokuwa hayaeleweki.
Wito wangu kwa wakulima, kwanza tushiriki kwenye haya majaribio ya hii teknolojia mpya ambayo ilokuja ya kuboresha hiyo ardhi. Lakini ya pili, ushiriki wa makundi maalum hayo ya wanawake na vijana katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajiajiri au wanaingia kwenye kilimo zaidi, kwa sababu wamerahisishiwa vitu vingi, na mbolea tunazozitumia ni zile ambazo zinatokana na maeneo tunayoishi, mabaki ya maeneo ya matumizi mbalimbali tunaoishi katika maeneo yetu, na hayatakuwa na madhara kwa mlaji, kwa afya ya binadamu, lakini vile vile kwa mazingira.